Ndugu wanafunzi, habari za saizi? Mmeshindaje? Mmefurahi sana kidogo? Sijaona furaha yenu bado. Eh? Mnaiona? Haya, sikilizeni. Kama mnavyofahamu, leo tumekuja na wageni ambao wamekuja ili kuongea na wanafunzi wetu ambao wako kidato cha tano, ambao wameanza mwezi wa saba, na kwa kipekee kabisa tumepata wageni wazito. Kwa hiyo mimi nitakachofanya nitawatambulisha, alafu watasalimia, lakini mgeni wangu wa mwisho kumtambulisha so ni hivi. Sisi nadhani mnajua tuna kampeni yetu Tokomeza Zero, si ndio eh? Ambayo tunasema Division 1 is our target. Lakini tunaposema Tokomeza Zero pia tunataka kuondoa failure sio tu darasani lakini kwenye maisha. Tunataka mtu anayesoma Kisarawe akimaliza kusoma Kisarawe, akienda nje ya Kisarawe awe ni mtu wa mfano, awe ni mtu wa mchango chanya kwenye jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunajitahidi kuanzia, nadhani tulianza mwaka jana mwishoni, kuwa na talks, inspirational talks, kuleta watu mbalimbali ambao wamepiga hatua kubwa zaidi yetu ili watufungulie dunia na kutuonesha vitu ambavyo tunaweza tukawa na possibilities nyingi ambazo zipo hapa duniani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa na naomba nimtambulishe Harriet Paul. Tumpigie makofi. Harriet Paul ni mwanamitindo? Yeah, mwanamitindo. Mwanamitindo wa kimataifa. Sawa, mambo.
Mmecheza vizuri basketball, nimependa kuwaona.
Kwa hiyo Harriet ni mwana, sikilizeni basi, mtakosa. Harriet Paul ni Mtanzania lakini ni mwanamitindo wa kimataifa. Na yeye ameshafanya fashion show kwenye brand kubwa kama Victoria's Secret. Hiyo ni mfano tu. Lakini pia ni balozi wa kampuni kubwa ya vipodozi Maybelline. No? Yes. Yes. Kwa hiyo ni balozi dunia nzima. Yaani yeye unaona picha zake London, wapi wapi wapi, picha yake unaiona. Kwa hiyo msimuone amekuja Kisarawe mdogo mdogo, mtu mzito huyu. Lakini pamoja na hayo, sikilizeni sasa, sijamaliza. Sijamaliza. Nisikilizeni, Kisarawe oye. Pamoja na hayo, mwaka huu amegraduate degree yake chuo kikuu cha New York. Na ana degree, anasikilizeni basi, ana degree ya business marketing, acting na film. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba elimu ni nini? Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni kitu cha msingi. Unaweza kuwa na kipaji chako lakini lazima uwekeze kwenye elimu. Harriet tutakuwa naye kidogo, tukimaliza hapa tutakuwa naye pale, ataongea na nyinyi kuelezea historia yake ya maisha na nyinyi muweze kupata inspiration na kuwa motivated katika kutafakari leo yenu na kesho yenu. Lakini thank you Harriet, tupige makofi. Lakini pia tuna wageni nani hapa anajua NBA? Onyesha mikono, anajua NBA. Wote mnajua NBA? NBA oye! Washindi wa kombe la NBA mwaka huu ni nani? Na rais wa Toronto Raptors ni nani? Eh? Eh? Nani? Njoo useme nani rais? Njoo useme, nimemsikia mtu ametaja hapo, njoo.
Masai.
Asema sasa rais wa
Rais wa Toronto Raptors, mabingwa wa NBA mwaka huu ni Masai.
na Masai ni nani?
That one.
Huyu hapa. Tupige makofi. Haya. Kwa hiyo hapa tulipo tuna mtu mzito sana. Yaani hapa akiangalia vipaji na yeye anaweza kufanya scouting. Si unaelewa? Kwa sababu huyu ni rais wa timu iliyotoa ubingwa kwenye ligi ya NBA mwaka huu 2019. Na jina lake ni Masai Ujiri. Lakini kitu ambacho tunaona kama ni faraja zaidi ni mtu ambaye ni rais pekee Kwa timu yoyote duniani mwenye asili ya Afrika. Sio, mnaelewa hapo? Mnaelewa eh? Maisha ni mapambano eh? Na kila kitu kinawezekana, si ndio? Kwa hiyo mimi nitaomba kwa sababu na yeye leo wamekuja Tanzania, leo yeye amekuja jana usiku, lakini wenzake wamekuja Tanzania tangia Alhamisi na wanafanya kambi, wanafundisha watoto wa kiume na wa kike, kwa sababu tunataka sana watoto wa kike pia washiriki kwenye michezo. Tunaamini kupitia michezo tunapata vitu vingi. Kwa hiyo wako kwenye kambi na inabidi arudi kwenye kambi. Kwa hiyo nilimwomba sana mimi kwa sababu ni rafiki yangu aweze kufika Kisarawe, aongee na vijana wetu wa Kisarawe, mpate hii fursa. Yaani nyinyi ndio vijana wa kwanza anaongea nao tangia ametua Tanzania. Ni bahati hiyo eh? Na watu wengi wanatamani kumuona lakini amefika hapa.
So imagine, just imagine in your mind for 1 second, okay? Everybody, listen. Imagine in your mind for 1 second that you grow up and you're watching VHS tapes, okay? And you see Magic Johnson and Michael Jordan, and they are celebrating, and they are winning a championship, and they are pouring champagne on each other, okay? Because their team won a championship. Chicago Bulls, Los Angeles Lakers. Just imagine in your head, okay? Then the next step, imagine in your head that it's you. When I was watching those VHS tapes, it was a dream. And now I'm the one that put the team together with my smart friends and colleagues and people that work with me. But imagine that you grow up here, here, right here, and went to this secondary school. And then 10 years later, 20 years later, you're putting that together. It's unimaginable. Yeah, it's unimaginable. You're watching it on video, and then now you're doing it. So what I'm trying to tell you is that if my dumbass can do it, you guys can do it even better. In Africa, we have smart people. We have so much talent, and sometimes we don't even know the talent we have. You guys have to figure it out. You have to figure out the talent you have. Okay? So whether you're a woman in this environment or you're young boys like you guys in this environment, you have to use and you have to learn and you have to focus and you have to use your teachers. When your teachers came out, I loved how you cheered for them, because it's how I cheered for my teachers. And it's how I think about some of the things that they told me that helped me now in life. Sometimes you look at it now and you say, what are they telling me? What are they saying? But what they are saying is so important. Even back to our parents, what our parents say. Okay? Let me tell you something. It's time to take life serious, and it's time to take Africa serious. It doesn't matter where you are in Africa. It doesn't matter what village, what town, wherever you are. It's time to take it serious, because individually and collectively, you can do something special on this continent that has not been done. Everybody tells me I'm the first president in all of sports from Africa. I think that's stupid, because I don't want to be the only one. If I'm the only one, it's a failure. Yeah, but if I bring others along, and one day I can say there are many more, that means it was a success. My dream is this continent, and my dream is the youth of this continent. Okay? We travel around, we meet everybody we want to meet, we dream about. We've won a championship. You go to the places that you dream of going. Every time my mind wanders, it always comes back to here. And that's why I'm here today. Okay? Last thing I'll say to you guys is always be good to people. Okay? It's very, very important that you are good to people. Yeah?
I remember the first time I met her, okay, and our conversation. Yeah, she has come to see me in Toronto. She has experienced the Toronto Raptors and the games and what we do. Okay? And that's why I came here. I didn't come here. I can go to any village or I can go to any secondary school. You know, I can do anything I want to do for the cameras. Okay? I don't do it for that. I do it for the people I love, which is Africa. And I do it for somebody that did something good. So if she has come, if she comes all the way to Toronto to see what I do, then I can come over here to see what she does.